Ya dunia ya utakuja ulie, utakuja ushangae, atakuponza rafiki wa kweli ukaenda jela. Kama ukiwa juu watataka wakushushe chini yao, inachobidi ni kuchakalika chakalika. Oh mama, ukikosa utasema ulizembea, na ukikosa utasema unajishaua. Iduala lina mengi aya ina zunguka dunia ya ina maajabu dunia.
Hivi mnashangaa kwa sababu gani hatuimbi nyimbo kama hizi sasa hivi? Kuna kitu kina miss kikubwa sana kwenye industry yetu. Sisi tumekuwa inspired, lakini kaka zetu waliotutangulia walikuwa wako serious sana kwenye kazi wanayofanya. Na hisi walikuwa wanaona muziki wetu mbali kuliko tunavyoona sisi. Watu walikuwa wanafanya nyimbo kwanza muda mrefu, wanakusanya mawazo. Ukisikiza nyimbo kabisa, unasikiza hii nyimbo unaona kabisa wimbo una story, au sio? Una kitu, hata kama ni wimbo wa mapenzi, kuna kitu unaweza kujifunza kutoka kwenye wimbo, au sio? Lakini siku hizi tunafanya muziki kiurahisi rahisi sana yani. Tunaweza kuingia studio dakika 10 kamaliza wimbo, au sio? Na kibaya zaidi, unajua kwenda kufanya wimbo bila wazo ni kitu kibaya sana, kwa sababu unaenda kufanya kitu ambacho haukijui. To kuna watu wengine waga wanapata mawazo papo kwa papo. Unaweza kukaotea hiyo ukapata wazo papo kwa papo afu ikawa wazo kali, lakini wasanii wengi sana tunafanya kazi kwa kulipua this time. Mimi nakumbuka kulikuwa na wimbo kama Dunia Njia wa Bushoke. Ulikuwa ni wimbo fulani hivi, una message wa mapenzi, wa slow, lakini ni wimbo ambao ulifanya vizuri kutokana na ujumbe ambao uko ndani yake na mshikaji jinsi alivyoimba. Kwa hiyo mimi naona kuna vitu vina miss ambavyo inabidi tuvirudishe ili kuokoa muziki wetu. La sivyo tutakuwa tunaendelea kugeza na aina ya muziki ambao wenzetu wanaifanya. Lakini mimi naamini Bongo Flava iko powerful sana, ina nguvu, watu wanapenda, watu wanaogopa ujue. Bongo Flava inakuja kwa kasi sana, kwa nguvu sana. Kwa hiyo ni muziki ambao inabidi tuwekee vitu fulani ambavyo hata watu wengine kutoka nchi zingine wakisikia kuhusu Bongo Flava wajue ya ni muziki ambao sisi wengine pia kutoka nchi zingine tunaweza kukopi vitu au kuchukua vitu kutoka kwenye Bongo Flava, au sio?
Nataka niimbe. Unajua kuna vitu fulani wanapitia Kongo zile. Kuna vitu fulani hivi. Sasa mimi nilipata kitu kama hiki. Ya dunia mama ya dunia.
Kiukweli ndoto zangu kubwa sana mimi nakumbuka toka nakuwa, yani nimeanza kuupenda muziki. Kiukweli kabisa mimi natamani niache legacy, au sio? Nataka niwe msanii fulani ambaye nitakumbukwa vizazi na vizazi. Unajua? Kama the way tumemzungumzia Michael Jackson hapa, amefariki miaka kadhaa iliyopita, lakini still kama yupo hai. Unajua? Ukianza kuzungumzia wanamuziki ambao washafanya maajabu duniani lazima utamzungumzia, au sio? Msanii ambaye ameinspire watu wengi sana duniani, wache kumzungumzia Michael Jackson. So mimi natamani sana niwe mtu wa namna hiyo. Kwa sababu watu wengi wanafanya muziki ili wapate pesa, lakini pesa unajua ni kitu ambacho kinakuja na kuondoka. Unaweza ukapata pesa nyingi sana, lakini kama una akili ya kutumia hiyo pesa ukaipoteza ndani ya muda mfupi. Mipango nilionayo sasa hivi ili kufika hapo ambapo mimi nataka kufika.
Mziki unahitaji, nilichokuja kugundua na kujifunza kwamba mziki ili ukue unahitaji kuwa na kazi nyingi sana mtaani. Watu wanatakiwa kuone sana na kusikia sana. Kwa hiyo nishajua kwamba mimi na uchache wa kazi kwenye soko, na uchache wa video kwenye soko. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimefocus kwa sasa hivi. Kama mnavyoona nimetoa wimbo recently Tabibu, na nimeachia na video yake. Kwa hiyo na project ambazo zitafuata zote nitakuwa natoa audio pamoja na video. Lakini pia nitakuwa nazitoa kwa ukaribu na usio. Nimeplan ya kabla mwaka kuisha nitoa at least nyimbo 3. Na imebakia sasa hivi kama miezi miwili mitatu. Kwa hiyo almost kila mwezi inshallah nitakuwa natoa wimbo. Kwa hiyo nadhani mikakati hii, muziki wangu ushakuwa mwingi sana mtaani, sidhani kama kuna mtu anaweza akastopisha, au sio?
Dunia mama ye, yeah. Utakuja ulie, utakuja ushangae, atakuponza rafiki wa kweli ukaenda jela.
Unajua mimi muziki wangu naufikiria kwenye ukubwa sana. Na ndio maana waga naanza kusimamia kuanzia kwenye audio na kisha audio imesimama ina quality nzuri, au sio?
Kama ukiwa juu watapanga wakushushe uwe chini yao. Kinachobidi ni kuchakalika chakalika.
Ina content nzuri.
Oh mama, ukikosa utasema ulisembea, na ukipata utasema unajishaua.
Waga nahakikisha audio yangu imesimama. Lakini kitu ambacho kinakuja kunikwamisha dakika za mwisho, sina uwezo bado wa kufanya video kubwa ambayo inaendana na ukubwa wa wimbo.
Iduara lina mengi. Oh yeah.
Na watu wengi sana waga wananiambia kwamba Ibra unafanya nyimbo kubwa sana, lakini video kama zinakuwa hazina ukubwa ule wa audio.
Ooh, yeah. Kama ningelipo nayontenda ungeshaumia. Ah, sitamani maumivu nayopataje kwako pia.
Na kama unavyoangalia sasa hivi muziki, yani kwenye upande wa video watu wako serious sana, vitu vya wanafanya video kubwa sana, wanafanya video ambazo zina mashiko, sio? Kwa hiyo mimi naamini nikipata huo upenyo wa kufanya video kubwa nyingi na zikaonekana huko kwenye nchi za wenzetu, watajua kwamba Tanzania pia kuna kipaji cha namna hii.
And tomorrow sitaji migogoro nawe tena, it's better niwe solo kuliko kuwa na mwanamke ulijawa nyodo. And I swear, kesho asubuhi unatembea, nauli yako nishakugea, wazazi wako washanielewa, sitaki kushare, nishaelewa kuwa nawe ninapotea, mapenzi ya hivi sijazoea, sijali hata ukininunia, no way out. Na leo hii sitaki ujitetee, wala sitaki ujitetee, ulofanya umetaka mpenzi we, iweje kutwa nzima nkungoje, na itikali unigonge, nimekuwa mimi au umenioa we. Oh, asema go, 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 shore, go, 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 no story, go, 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 nili fall in love, ila kwa hili I'm so sorry, go, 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 shore, go, go, no story, go, go, I nearly fall in love, lakini kwa hili I'm so sorry. How is your boy Nation, the next MVP.
The next MVP.